Wakiwa nchini Uchina kwa ushirikiano wa kibiashara.
Vikao vya seneti vimeingia siku ya tatu hii leo katika kaunti ya Turkana. Kwenye kikao ama kwenye vikao ambavyo vimefanyika ndani ya bunge la kaunti ya Turkana mjini Lodwar, maseneta wameangazia mswada wa afya kwa jamii ambao unaangazia kuhusu suala la malipo ya afya na pesa zinazokusanywa kwenye hospitali mbalimbali za kaunti na namna ambavyo zitakavyotumika. Daniel Kariuki yuko kaunti ya Turkana na huyu hapa ametutumia taarifa ifuatayo.
Bila shaka niko katika kaunti ya Turkana. Hapa ni Lodwar, ndipo ambapo bunge la seneti linaendelea na vikao vyake kwa siku ya tatu sasa. Wamekuwa hapa tangu siku ya Jumatatu. Hii leo ikiwa basi ni Jumatano, wamekuwa na vikao viwili, kikao cha asubuhi na kikao cha alasiri, ambapo wameweza kuangazia masuala tofauti tofauti. Na kwenye vikao hivyo viwili ama kikao cha asubuhi tulikuwa naye waziri wa kawi Davis Chirchir ambaye aliweza kuzungumzia masuala tofauti tofauti.
I want to confirm that Ketraco has completed the bidding process. That was done just the other day on 19th. The company signed a contract with the EPC contractor. This is the contract is to be executed within a period of 12 months, and therefore we expect that challenge of those 4, 5 towers to be corrected by October 2024.
The ministry will be back here to discuss with the leaders, with the county government, and to see how we can do ground truthing on the minerals that are here in the county.
Kando na hayo, tumeweza kuzungumza vile vile na maseneta tofauti tofauti kuhusiana na vikao hivi vya seneti hapa, kuwauliza ikiwa vimeweza kusaidia matatizo ambayo wakulima wamekuwa ama vile vile wakaazi wameweza kuwa wakipata, hasa wakazungumzia kuhusiana na kilimo hapa katika kaunti ya Turkana na fedha zinazotolewa kwenye kaunti hii.
Tukatembea kule Katiru irrigation scheme, lakini mambo ya ajabu, mimi nikienda pale kuna mto iko pale, mto Takwel, kuna mambo ya kunyushia maji. Nilikuwa ikifikiria tutaenda kwa samba ambaye imelipwa kama eka 500,000, lakini mambo ya kustua tulikuta ni mama moja na mzee wanalima eka kama 5 hivi. Tukastuka sana na mambo ya upande hii.
I have a feeling that we have right now we have achieved what we wanted to achieve, because we've come to know quite a lot of issues that are burdening the people of Turkana.
Basi hali ni hiyo, na vile vile seneta wameweza kusisitiza kwamba ifikiapo Ijumaa masuala haya yote ambayo yameweza kuangaziwa ama yameweza kufikishwa kwa kamati tofauti tofauti na vile vile kwa maseneta takuwa yameangaziwa na kuhakikisha kwamba wanajawabu haswa kuhusiana na yale yanayowakumba wananchi wa hapa Kajiado na kote nchini. Je, wataweza kuwa wamewafikia matakwa yao ama wataweza kuwa wameafikia yale waliopania kuwa wameweza kuyatimiza walipoandaa vikao hivi katika kaunti hii ya Turkana? Hilo ndilo swali tutakuwa tukisubiri kuona jibu lake ifikiapo Ijumaa. Lakini kwa sasa tunakamilishia hapo. Tutakuwa tukiendelea na mengi hapo kesho kwenye vikao vya seneti vya alasiri.
Bila shaka asante sana Daniel, taarifa zaidi tutazipata kutoka kwa Daniel.